Maiki isogeze hivi chini.
Yeah. Kama tunavyoona leo tumekuja nyumbani kwa Boy Chidu, tumemkuta hapa akiwa katika pilika pilika za kufanya usafi. Kwa hiyo tuko na mawili matatu ya kukaa na kumhoji na kumuuliza ili aweze kutuelezea vizuri. Bwana Chidu, mambo vipi?
Bwana kama kaa mzee, unasemaje mzee? Na kwa nini unanirekodi mshikaji wangu?
Shwari. Ya, leo tumeamua kuja kurekodi, tuna kipindi maalumu cha mtaa kwa mtaa, leo tumeanzia kwenye mtaa wako.
Kwa mtaa kwa mtaa umepita kwangu, si ndio?
Ndio tumepita mtaa kwako sasa hapa.
Ah, hiyo rushwa sasa. Wewe unasemaje?
Hapana cha rushwa, hapana cha nini. Sasa hapa tulikuwa nauliza Bwana Chidu, tunakuona hapa unafuafua nguo vipi? Kwani wewe una mke?
Ah, bado Mungu hajanijalia sijaoa bado. Na kama unavyoona vijana wanakwepa majukumu. Sasa mi kama nikioa ndugu yangu, mi nitampa nini mwanamke? Eh? Si unajua kula kwangu ndo hivyo shida.
Basi tumekuelewa. Yaani kwa wewe ni mmoja katika wale vijana ambao wanaogopa majukumu, hutaki kuoa, au sio? Eh?
Mbona mwanangu unanifuatilia sana mzee?
Ni lazima tukufuatilie, wewe ni mtu mmoja ambaye unafahamika. Sasa lazima tukufuatilie yani mpaka nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo mtaa kwa mtaa.
Ah, lakini mimi ninachojua kuoa ni majukumu ya mtu na ni maamuzi ya mtu. Lakini pia nikwambie tu kitu kimoja. Kuoa sio sifa. Kuoa ni utumwa, labda niongee hivyo. Na kuwa na familia ni utumwa pia. Kwani uendeshwe kama punda ndugu yangu?
Una uhakika?
Na naona tu mmeniwekea bumaiki, mnanirekodi, mnaniuliza maswali ya ovyo ovyo. Kwani mzee wewe hapo umeoa?
Mimi na mke na watoto watatu.
Nitajie familia yako ya kwanza iko wapi?
Familia yangu mimi ipo.
Okay, kiufupi mimi sijaoa brother, na sina ratiba ya kuoa na sina familia yoyote mimi. Nipo kama mimi bachelor, na naogopa sana neno kuoa kwa sababu kuoa ni utumwa cha kwanza.
Bachelor.
Na ukioa kwanza unapoteza mwelekeo, unapoteza malengo, hauwezi kufanya maendeleo yoyote ukioa. Ndio ninachokwepa hicho. Yaani kuoa mwanangu kwangu ni jau na siwezi kuoa, na siwezi kuwa na familia. Mimi nitakaa hivi mpaka nakufa, sababu nikioa tu malengo yanapotea na siwezi kufanya maendeleo yoyote. Kwanza nitakuwa mtumwa, hamna kwenda kucheza, hamna kwenda kuongea kwa rafiki yangu yoyote. Na kingine, naogopa kuja kuambiwa kafue nguo, kwa sababu ndoa nyingi kuna kupelekeshwa, mwanaume anafua nguo, anapika, au mwanamke anachati yuko kwenye sofa anachati na anachekelea.
So,
Hicho kitu mimi sijafurahi, sijapenda, na labda niwaambie tu kweli, mimi sitakuja kuoa na sitakuja kuwa na familia. Mimi mwenyewe hapa ndugu yangu, mimi ni familia tosha. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni familia tosha na ni mzigo, nimejipatia mzigo mwenyewe. Ukiniambia vya familia unataka nifanyeje?
Lakini jua kwamba mtu unapokuwa na familia na au una mke unakuwa unaheshimika zaidi kuliko ukiwa bachelor kama wewe hivyo unapo maisha ambayo unataka sasa hivi kidogo itakuonyesha kama utaonekana kama umekuwa muhuni muhuni hivi, au unaniambiaje?
Haya, mimi ukiniambia muni muni, kwani wanafunzi wanaruhusiwa kuoa? Kwa sababu mimi bado nasoma cha kwanza, na mwakani naingia darasa la saba, na Mungu akipenda mwaka kesho mimi natoka darasa la saba. Je, wanafunzi wanaruhusiwa nao kuoa?
Una hakika utafaulu hilo darasa lako la saba?
Mimi nachoangalia tu ni ile kufaulu, niwe huru. Walimu wasinipelekeshe, serikali isinitafute, kwa nini umetelekeza shule? Natimiza wajibu wa kuwa na cheti cha darasa la saba.
Basi kuanzia leo kama tutakuona na binti yoyote inabidi tumshtaki kwa sababu iko na mwanafunzi. Wewe bado mdogo, bado ni mwanafunzi wa darasa la saba.
Ndio maana nikasema mimi siji kuoa wala siji kuwa na familia, na mpaka sasa hivi sina familia yoyote na naishi ishi tu. Ndio maana mimi nasoma shule, nikimaliza darasa la saba nachukua cheti cha uraia.
Shule yako shuleni inaitwaje?
Shule yetu inaitwa shule ya Mlingoti. Yaani mlingoti maana yake ni mtu mrefu ambaye kidogo akili haijita, walimu wote wanaofundisha katika ile shule kwanza
Wote ma transformer au?
wanasemaje?
Yaani wote ni nani masaa mawili mbele.
Bwana, mi kwanza mnanichelewesha kufua nguo zangu kwa sababu Mimi sijaoa, kwanza nilivyowaambia, naogopa na huku kwetu mvua zinanyesha kweli kweli, na ukichelewa tu kuanika unaweza ukashangaa umeanika kitu kinachukua siku 5 ndo kinakauka. Habari ya Dar es Salaam.